Naam, unaendelea kuangalia Azam News. Mwanasiasa mkongwe nchini Kenya Raila Odinga leo ametangaza kugombea kwa mara ya tano kiti cha urais wa nchi hiyo katika uchaguzi utakaofanyika mwaka ujao na kumaliza hali iliyokuwepo ya mashaka kufuatia hali ya kushangaza ya kumaliza uhasama na Rais Uhuru Kenyatta. Tamko lake katika uwanja wa Nairobi ukiwa umesheheni miamba ya siasa za Kenya na maelfu ya wafuasi kufuatia ubashiri kwamba Raila ambaye amekuwa sura ya upinzani kwa miongo kadhaa ameingia mkataba na kupokezana madaraka na Rais Kenyatta ili kumuunga mkono katika kupata nafasi ya madaraka ya juu nchini humo.
I, Raila Amolo Odinga,
Raila amejitambulisha kwa wafuasi wake, anakubali kuwa mgombea katika uchaguzi wa rais wa Kenya utakaofanyika tarehe 9 Agosti 2022, akiahidi kuwa amedhamiria kujenga Kenya ya kidemokrasia na endelevu katika kizazi kilichopo. Katika siasa za Kenya, Raila Odinga ambaye ni waziri mkuu wa zamani akijulikana kwa jina maarufu la Baba, amebaki kuwa maarufu zaidi licha ya kushindwa mara nne katika kinyang'anyiro cha urais mwaka 1997, mwaka 2007, mwaka 2013 na 2017.
on this day of December 10th, 2021, I, Raila Amolo Odinga,
Siku hii tarehe 10 Disemba 2021, mimi Raila Amolo Odinga kwa unyenyekevu na utiifu mkubwa nimedhamiria kujenga Kenya ya kidemokrasia na endelevu. Kwa hiyo nakubali kuwa mgombea urais katika uchaguzi wa tarehe 9 Agosti 2022.
9th of August 2022, following the request and unanimous decision by this.
Raila anatarajiwa kumrithi Uhuru Kenyatta ambaye anamaliza awamu ya pili ya uongozi na hawezi kugombea awamu tatu kwa mujibu wa katiba ya Kenya.
Naam, kuliangalia hili nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya siasa na uchumi wa Kenya Dr. Nicodemus Minde na kutaka kufahamu ujumbe huo wa Raila Odinga umepokewaje na Wakenya hususan wafuasi wake.
Bwana Odinga kwa sasa ameweza kutoa ahadi ya kuwaunganisha kupitia Azimio la Umoja ambao wanaliita. Kwa hiyo ujumbe wake kwa Wakenya ni kutaka kuunganisha Wakenya mingairi ya makabila yao, dini na hata wanapotoka. Kwa ujumbe wake kwa Wakenya sana sana kwa sasa ni Azimio la Umoja ambayo ametaka kuipeleka akijiandaa katika uchaguzi unaokuja mwaka 2022.
Na kwa namna sasa kampeni zinavyokwenda, unafikiri unadhani bado Wakenya wanaona baba ana nafasi yake?
Kusema ukweli, Rais Raila Odinga ameonyesha nguvu sana ya kisiasa na kwa sasa ni mmoja wa mwanasiasa ambaye kidogo anaheshima na anapendwa na anakubalika. Ukiangalia kwanza historia yake ya kupigania haki, demokrasia na mabadiliko katika nchi hii ya Kenya. Kwa hiyo kusema ukweli, ana wafuasi wengi, lakini ana tajriba kubwa sana ukizingatia kwamba ameweza kugombea kwa mara nne na amekuwa amepoteza kwa hizi mara nne. Nadhani kwa sasa anavyokwenda kwenye uchaguzi wa 2022 kwa kugombea kwa mara ya tano, inaonekana kwa sasa ana uzoefu zaidi, tajriba zaidi na anaonekana kabisa anakubalika. Kwa hiyo hii ni nafasi nzuri sana kwa Raila Amolo Odinga katika kinyang'anyiro cha uchaguzi wa 2022.
Dr. Minde, unadhani kwa sasa hivi upinzani mkubwa ni upi?
Hakika siasa za Kenya kidogo ni very interesting kwa maana mpinzani mkubwa kwa sasa ni makamu wa rais ambaye ni William Ruto ambaye anaonekana kama ndo kiongozi wa upinzani japo yuko kwenye serikali, na ukitizama kwamba kuna mzozo baina yake na Rais Uhuru Kenyatta na kupelekea kwamba hata sasa hivi ana chama chake. Kwa hiyo upinzani mkubwa wa Raila Odinga kuelekea uchaguzi wa 2022 unatoka sana sana kwa huyu makamu wa rais William Ruto kupitia chama chake kipya cha United Democratic Alliance, ambapo ameungana na wafuasi wengine ambao wanataka watamchallenge Bwana Odinga katika uchaguzi huu. Kwa hiyo kwa kifupi, upinzani mkubwa sana wa Raila Odinga utatoka kutoka kwa makamu wa rais William Ruto.
Na bado unaona siasa za kikabila zina nafasi kubwa kwa wakati huu?
Siasa za kikabila Kenya bado ni swala ambalo ni nyeti na hata mirengo ambayo ni ya kisiasa bado inatoa sana support kubwa na ufuasi mkubwa kutoka kwenye vyama, kutoka kwenye makabila makubwa makubwa. Kwa hiyo ukitizama kwa kifupi, ukiangalia Raila Odinga ambaye ni kabila lake ni Mjaluo pamoja na makamu wa rais ambaye ni Mkalenjin. Kwa hiyo bado kuna ile siasa za kikabila, lakini kitu ambacho mimi naweza kuona kimesaidia sana kuelekea uchaguzi unaokuja ni kwamba kumekuwa kuna kama makundi ama kuwa na mirengo ya kisiasa ambayo inajumuisha makabila tofauti tofauti ambayo inataka kwenda mbele na kuchallenge uchaguzi kupitia azma ya umoja. Na Bwana Raila Odinga leo amelizungumzia hilo, na kampeni yake anataka kusema kuweka sana katika ujumuishi wa makabila tofauti tofauti katika kujenga taifa moja la Kenya ambayo inaleta umoja na mshikamano kuelekea uchaguzi 22.
Dr. Nicodemus.